Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena ambaye ametupa nafasi ili tuendelee na somo letu. Muda unakwenda na mambo ni mengi, kwa hiyo tuanze moja kwa moja kuyachambua hayo. Maana rivers nazo zikiwa nyingi tutapotea barabara. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mangapi? Saba yatakayokuwezesha kuishi vizuri na viumbe wanaoitwa nani? Mwanadamu. Viumbe pasua kichwa, viumbe ambao kuishi nao kunahitaji neema ya Mungu, viumbe ambao mwenye nao aliyewaumba alisema anajuta kwa nini amemuumba mwanadamu duniani. Mwanzo 6 mstari ule wa 6. Tulisema lakini hawa viumbe hawakwepeki, huna namna. Lazima miongoni mwao upate mke, miongoni mwao upate mume, miongoni mwao uzae, miongoni mwao awe mtoto wako. Katika hao pasua kichwa. Na wengine ndio waimbaji wenzako, wengine ndio washarika wenzako, na wengine mchungaji ndio waumini wako. Hao pasua kichwa. Kwa tukasema ili uweze kuishi nao lazima tukwambie mambo machache yawepo kwenye maisha yako. Moja, wewe utahimili kuishi nao. Mbili, wao pia watafaidi kuishi na wewe, kwa sababu haya mafundisho tunakutengeneza wewe ili ufike mahali kila anayekaa na wewe amshukuru Mungu kukupa kwamba wewe umekuwa karibu naye, uwe msaada kwake, aone anaishi na kiumbe ambaye mbali na kwamba hawa ni pasua kichwa, lakini wewe umetengenezwa. Haleluya! Umetengenezwa, umekuwa mke mzuri, mume mzuri, mtoto mzuri, mpaka wenzako wajisikie raha. Haleluya! Kwa hiyo tulisema katika mambo haya lazima tukujaze mioyo, uwe nayo mingi. Tulianza na moyo wa kwanza, tulisema uwe na moyo wa nini? Wa unyenyekevu. Tulisema mnyenyekevu ni mtu ambaye anajitambua. Maana tulisema kujitambua ni elimu ya juu, ni zaidi ya uelewa wa kawaida. Tunaposema kujitambua, umewahi kukutana na mwanaume ambaye hajitambui kwamba yeye ni baba wa familia? Yaani mama, ukiishi na mwanaume asiyejitambua yeye ni baba wa familia, utaisoma namba. Umewahi kukutana na mwanaume na yeye analia pamoja na watoto? Yaani watoto wanasema mama, tumechoka na matembele, tumechoka na nani, alafu baba naye anasema mwambie, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nimechoka kabisa na matembele. Yaani anajiunga kwenye foleni ya watoto na yeye kulia. Hivi huyu anajitambua kweli kwamba yeye ni nani kwenye hiyo familia? Kwa sababu mwanaume anayejitambua yeye ni kitabu cha majibu.
Amen.
Yeye sio kitabu cha maswali. Yeye ni kitabu cha majibu. Anatengeneza majibu mahali palipokosekana.
Amen.
Yeye ndiye ana uwezo wa kubadili, kureplace matembele zikawa nyama. Umewahi kukutana na mwanaume ambaye hajitambui? Mama amepika matembele, anaondoka hapo nyumbani, anaenda nyumba ya saba, kuna kibanda cha mchoma nyama. Anamwambia nikatie nusu nichomee. Wanamuuliza mama hayupo na amepika matembele, mimi hayapandi. Sasa unajiuliza, huyu ni mwanaume kweli, anajitambua kweli, ni baba wa familia kweli? Hiyo nusu unayokata unachoma huko, kwani usipeleke nyumbani ikabadilishe badala ya matembele iwe nyama?
Amen.
Kwa nini uchome nyama peke yako? Ya alafu tunauliza wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Hivi kweli huoni kama ututendei haki? Yaani mwanaume mzima unashindwa kuleta majibu nyumbani na wewe unaanza kulia. Mama anasema mwaka huu njaa tunakufa, na wewe unasema kwa kweli mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Mwanaume ni mtu ambaye Kama wembe kanatoa povu. Wakati wanasema tunakufa njaa, wanasema afe nani? Mfe njaa, mimi nimeenda wapi? Huku moyoni unasema Mungu nisaidie sasa hapa. Na kunasema mfe njaa, hafi mtu hapa. Mtakula na kusaza, mwanaume nipo. Amen. Sasa na wewe unalia, na wewe unalalamika, na wewe yani unaona mambo hayaendi. Kweli unakuwa mwanaume anayejitambua kweli? Mwanaume anayejitambua yeye anajua mimi ndiyo kitabu cha majibu, yakikosekana yaje kwangu. Alafu wewe tena unakuwa kitabu cha maswali. Kwa hiyo kujitambua ni zaidi ya uelewa wa kawaida. Amen. Tulisema juzi hapo, mwanaume anayejitambua hasubiri kuombwa. Yeye labda anaweza kukumbushwa, lakini vingine akiviona anavitatua yeye mwenyewe, sio hamujasema. Hatujasema. Yaani wewe huwezi kujua mafuta yameisha. Huwezi kujua hapa ndani sukari hamna. Saa nyingine wanaume tunapita jikoni kiaina. Unakuwa kama unapiga teke, bahati mbaya kopo la mafuta, kumbe unaangalia kama kuna yamo kidogo. Unakuwa kama vile umeangusha nani, upiga kipepsi kinaona, mbona kama chepesi? Mbona kiko nini? Kwa sababu lile jiko ni la kwako. Wewe ndio baba wa familia. Amen. Umewahi kukutana na mwanaume anazila chakula eti kimechelewa? Huyo kweli mwanaume anajitambua kweli? Kwani jiko liko Msumbiji? Jiko liko hapo hapo nyumbani. Chakula kinachelewa. Unashindwa kwenda hapo jikoni kwamba mama, mnaendeleaje? Habari za hapa? Mimi nikusaidie nini? Nikate nyanya, nikate vitunguu. Utaweza? Na wewe nielekeze kama nikate kidogo kidogo. Jiko ni la kwako. Yaani ukisikia watu wanaishi kwenye raha mstarehe kwenye familia, ni haya mambo madogo madogo. Ukienda jikoni ukaweka mkono kwenye bega la mkeo, unasema aisee, Unaendeleaje hapa? Mkono wako mzito. Moyoni anasema endelea kuweka. Anajisikia raha. Sasa wewe unakaa sebuleni eti chakula kimechelewa. Anaangalia muda, utafikia nasubiri si basi la wapi. Sisi wengine ambao tunasaidia wake zetu kupika tunajua kuna wakati masufuria utafikiri yamerogwa. Unaweka maji hayachemki, unaweka hivi haviendi. Sasa wengine hamwendi huko. Kaa kule, yule ni mkeo, ni mwenzako, lile jiko ni la kwako. Vimechelewa, nenda kuulizia. Sasa unazila. Shetani anamwambia ili umkomoe, nenda kalale. Akija na chakula chake asikukute sebuleni. Mwanaume mzima na suruali, unaenda kulala na njaa, unapigwa na njaa, umiayo usiku kucha, unahesabu makenchi, alafu unasema nimemkomoa. Aliyekomolewa hapo ni nani? Ulioamka akupikie, unalala na njaa. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono, na wewe unanyosha. Hivi kweli mwanaume wewe kweli? Mambo madogo madogo ya kuchelewa chakula, unaenda unazila. Aisee, wanaume wanaojitambua hawazilagi hovyo hovyo. Kwanza mwanaume kuzila chakula ni ushamba uliopitiliza mpaka. Unaanzaje kuzila chakula kilikukosea saa ngapi? Kama mama ndio kanena saa ili ni mwazibu siri. Alafu wakati mwingine nyama umezila umeiacha hapo. Paka natoka likotokea anasema asante Mungu mwenye neema kubwa kubwa. Siku hizi panya hawapatikani. Kuna mzezeta mmoja kazila chakula hapa, anapiga kabakuli ka juu, anakula paka nyama, anashiba tumbo ndi, anaunguruma kwenye sofa. Wewe uliyemuoa mke akupikie amekuwa mke wa paka. Wewe unalala na njaa, alafu unasema mwanaume unajitambua kweli? Wanaume tuko hapa. Kuna mwanaume yeyote anayezila chakula kwa mkewe? Kuna mama wanasema mume wangu angekuwepo jamani, angekuwepo ananisumbua, anazila zila chakula. Mwanaume, vitu vidogo kabisa hivyo unakosa kifua cha kuhimili, eti chakula kimechelewa. Zunguka huko jikoni, mwambie nikusaidie nini mke wangu, nikusaidie nini mke wangu. Yule ni mkeo. Amen.
Siku moja watu wasikupangie namna ya kuishi kwenye nyumba yako. Hiyo nyumba ni ya kwako, mwenye kupanga namna ya kuishi ni wewe. Sio watu wanakupangia. Ah, marufuku mwanaume kwenda jikoni. Mlinisaidia kujenga? Mlisaidia kuoa huyu mama? Yaani mimi akichakaa akakongoroka, nani atakayeishi na kikongo? Ni nyie. Alafu mnaniambia mwanaume uoshe vyombo. Mbona kule hotelini nafanya kazi naosha vyombo vya wanaume wenzangu? Kwa nini simsaidie mke wangu? Ah, mwanaume huwezi kusonga ugali. Mbona napika chakula hotelini wananihenyesha wanaume wenzangu? Hawezi kufua. Mbona kule nafua? Yaani hotelini unafua, nyumbani kwako unakataa. Hivi una akili timamu kweli? Kujitambua. Amen. Mwanaume anayejitambua hazili zili hovyo. Yeye ndio kitabu cha majibu. Shida zikitokea nyumbani anazihendo. Ndio maana mwanaume kushinda na hasira siku nzima ni uzezeta. Wewe yani mwanaume mzima umenuna mdomo huko hapa nyumbani kwako, mke ni wa kwako, watoto ni wa kwako, hata kama umekuhusu unawaweka hapo. 1, 2, 3, msirudie. Baba mwenye nyumba nimesema sawa sawa, amen. Unaanza kutabasamu, hey, nipeleke maji bafuni, tutafanyaje? Sio mdomo uko hapa siku nzima. Mwanaume unaamka kesho uko hapa, alafu unasema baba mwenye nyumba mimi. Hatari kabisa. Wanaume wenzangu, kama una hasira za kijinga na kishamba, leo iwe mwisho hapa. Leo iwe mwisho hapa. Yaani mwanaume siku nzima kabisa nyumbani kwako unapishana na mkeo kama magari ya mkaa. Huyo anaenda shuluni. Mpaka wengine anafika mahali mawasiliano kwa kalamu, anaandika kikaratasi, naondoka nani. Mwanaume, yaani huwezi kuongea na mkeo mpaka kalamu. Aisee. Yaani mpaka mambo yamekushinda, unahitaji msaada, yameshindikana kweli. Kama kweli mwanaume umeshindwa kuisolve, unatafuta msaada. Vitu vingine tu unaenda kushtaki mpaka kwa mjumbe. Nini? Chakula jana kilichelewa namna hiyo. Chakula. Unapiga simu mpaka kwa wazazi wako. Mwanaume. Ndio maana tunapozungumza kujitambua, tunaposema mnyenyekevu ni mtu anayejitambua, nimekwambia ni zaidi ya uelewa wa kawaida. Amen. Si ndio mama? Maana ukioa pia kamama ambako hakajitambui ni majanga zaidi. Tunajua kuna vitu vingine ni vibaya, ila akifanya mwingine kinakuwa kibaya zaidi. Si ndio? Ulevi ni mbaya.